Jamani, furaha iliyoje na habari ni njema pia kwa upande wa Kajala, na hii ni mara baada ya sisi hapa kujuzwa mume ama kipenzi kipya cha Kajala Masanja, japo ni habari ambazo zimekuja mapema. Kuna baadhi ya watu pia wanasema do, mbona kama ulikuwa umemhifadhi hivi hiyo time au vipi bwana, au ndio alikuwa mchepuko wako kipindi hiyo? Sema kutokana na kile ambacho nitakujuza hapa, naamini pia utakuwa na ya kwako ya kudiscuss na mimi, halafu tukaenda sawa. Utajua pia kama jamaa alikuwepo kipindi hiyo au jamaa amepatikana juzi hapa mara baada ya Kajala kuachana na Harmonize. Unajua pia kuna watu hawatakagi kabisa kuona jimbo linakuwa wazi hata siku moja. Yaani kitendo cha kumaliza siku moja inakuwa imekaa vibaya hiyo, inategemea pia na uzuri ambao uko nao au vipi. Sasa sio kesi, najua pia jana imekuwepo story ambayo inatembea sana kupitia pia mitandao zetu hizi hapa za kijamii. Baadhi ya watu pia wametoa maoni yao, lakini pia kuna watu wamekubali kwamba kweli bwana inabidi vitu viende hivyo, lakini kuna watu pia wanajaribu kuona namna ambavyo Kajala bwana hapa kama haiendi kabisa hii kitu bwana, imekuwaje kwaje, mbona jeshi kule tunaona bado yeye yuko single tu, alafu dada yetu juzi tu hapa eti sasa hivi una mwanaume mwingine bwana. Hebu tufanye kwa mtazamo wako pia, utajaribu kuzungumza na mimi sasa hivi kwamba kulikuwa usalama au kuna matatizo tu yalikuwa yanaongezeka hapa katikati kwenye hii kapo. Sema amina wewe cha kufanya ili tuweze kuconnect dot zetu. Hebu niandikie pia ujumbe wako kupitia press hapo down imeandikwa comment. Hebu minya hiyo press ama click. Ukishindwa kuclick basi hakikisha unabonyeza, halafu niandikie kile ambacho uko nacho. Niambie pia kwamba cousin hii hapa bwana, mimi nafikiri tumepigwa au vipi bwana. Sasa kwa mujibu wa mtu ambaye yeye mwanzo alitutabiria kwamba hili penzi halitoboi, yani unakumbuka vizuri bwana, alituambia kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala halitoboi mwaka huu, yani Januari hatufiki. Anaitwa Juma Lokole na ni jamaa pia ambaye amekuwa na urafiki sana na Kajala. Juma bwana, urafiki na watoto wa kike anauwezaga sana, so inabidi ifike time tumwamini kama alituahidi kwamba ili penzi halitoboi na kweli vimetokea. Sasa tunaanzaje kubishana? Mwenyewe amekuwa anamuita pia Paula uncle. Anasema uncle au vipi bwana? Sasa juzi tumeshuhudia hapa Kajala bwana alitoka zake hapa Tanzania na akawa ameshuka South Africa kwa ajili ya kwenda kurefresh mind baada ya yale mambo kutokea bwana, kwa sababu unajua hali ya hewa ilikuwa imechafuka hapa nchini na inakuwa ngumu, kila chocho ambayo unapita watu wanakunyoshea vidole, mnamuona Kajala hivi na vile. Kwa hiyo inabidi pia utoke uende kwa wenzetu nje ambako hakuna ambaye anakufahamu, mambo za kunyosheana vidole zinakuwa hakuna, unakwenda kidogo kutuliza akili. Sasa Juma Lokole ametujuza kwamba moja kati ya jamaa ambaye amepambana kumpeleka Kajala huko South Africa ni bwana wake ambaye yuko naye sasa hivi, ambaye kumbukumbu zetu zinatujuza kwamba huyu jamaa Juma Lokole amewahi kutuambia kipindi hiyo wakati Harmonize anapambana kumrudisha K kwenye ulimwengu wake pale kuhakikisha kila kitu. Sasa kuna huyu jamaa ambaye alitujuza kipindi hicho pia Juma Lokole kwamba bwana Kajala sasa hivi ana mtu wake, na kwa inavyoonekana huyu jamaa ni moja kati ya wale mafadha ambao wana mpunga mwingi pia sana tu. Na kingine pia kwa sababu niliona pia Juma Lokole ameulizwa kwamba huyu jamaa sio mume wa mtu na nini, Juma Lokole akasema hiyo haijalishi, kwa hivyo mimi sijui mimi na wewe bwana. Nafikiri ni moja kati ya majamaa ambao wamekuwa wanamkubali sana Kajala Masanja. Just imagine jamaa amekaa pembeni, watu wamekuja tena kuzinguana, amerudi, amemchukua Kajala, amempeleka zake South Africa, mama amerefresh mind yake, alafu amemrudisha tena Tanzania. Kwa maana hii Kajala bwana, eti ile life kwamba atapigika kwa sababu kaachana na Makonde, hebu mimi na wewe tusahau. Yuko PDG. Nadhani hawa ndo wale mabro ambao tunakutanaga nao kwenye mabendi huko. Ukienda huko bwana unakuta kuna watu wanaitwa PDG Ndama tajiri mtoto. Wanakuwaga wana vitu vyao, hawanaga shughuli ndogo. So bwana Kajala Masanja yuko kwenye mahusiano mapya kwa mujibu wa Juma Lokole, na yuko na jamaa ambaye alikuwa naye kipindi hicho. Sasa sijajua bro ilikuwaje kwaje mpaka ukakaa pembeni alafu Kajala karudiana na Harmonize. Inawezekana jamaa alikuwa mchepuko kipindi hiyo.
Hizi zinawezekana zikawa sababu pia za kumwongezea energy Makonde aendelee na maisha yake bwana, kwa sababu unajua hamna kitu kibaya kama ukigundua umeachana na mtu alafu ukaanza kuhisi kuna mwamba ambaye alikuwa anasababisha ile furaha kwenye maisha yake. Kuna vitu waga vinakuja tu kichwani kwamba da, bora nimejitoa bwana. Hivi ndivyo alivyotujuza Lokole wa kuitwa Juma. Ehe, lakini pia mimi nakumbuka kipindi hiyo Lokole bwana alisemaga Kajala ana akili pale alichokifuata kwa Harmonize, kwa sababu unajua kuahidiwa range mbili sio kinyonge, inabidi ujisogeze bwana, uzikwe kwanza alafu ndio uendelee na maisha yako. Mimi nafikiri imekaa poa hiyo hapo. Sema nikujuze tu kwamba nikutoe wasiwasi. Soon nipe muda utaiona picha ya shemeji yetu huyu ambaye anadaiwa kwamba ana sponsor mizigo yote hii. Hapa si ndo Hot Chamber.